SAMIALISM.
4R: maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko, kujenga upya.
Naitwa Peter Martin Matandala, mratibu wa SAMIALISM wilaya Temeke. Leo katika harakati za movement za kuhakikisha 4R zinaenea, tumekutana na viongozi wa kata ya Chamazi. Hawa ni viongozi wa kata ya Chamazi, wamepokea 4R na wameahidi kuziishi 4R za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tunaye mtu mmoja hapa ambaye atawawakilisha wengine ni namna gani ambavyo yeye ameweza kuelewa 4R za Dr. Samia Suluhu Hassan. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Isa Ramadhani Isa. Kiukweli nimezipokea kama jinsi nilivyopewa semina na elimu. Kiukweli 4R tukiishi nayo itatuletea maendeleo. 4R tukiishi nayo kiukweli itatuletea mabadiliko, kwa sababu 4R ukiipokea wewe binafsi, mimi binafsi nikiipokea mimi na familia yangu, maana yake itaniletea maendeleo ya taifa zima. Kwa hiyo na imani ndugu zangu hao tuliokutana, tutaendelea kwenda kutoa elimu kwa wananchi mmoja mmoja, wananchi wawili wawili, familia, vikundi na kijamii. Kwa 4R itatuletea maendeleo tukiwa pamoja, tukiendelea kuisambaza mashuleni, kwenye michezo na sehemu nyingine. Mimi nadhani sina mengi ya kuzungumza zaidi ya hayo.
Na naamini kwamba hao wananchi unaoona wamezipokea 4R, lakini hapa natamani mama mmoja azungumze amezielewaje 4R za Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais ni mama na ndio mama yetu sisi. Nitamani kuona binti yangu hapa, umezielewaje 4R za Mheshimiwa Rais na wewe ni mama katika taifa la Tanzania?
Asante kiongozi mratibu. 4R kwa kweli, majina yangu naitwa Janet, ni mwenyekiti wa kata ya Chamazi. Kwa kweli kwa kupitia 4R hii ya Mama Samia, kwa kweli imetupa ari ya kujenga upya na kuleta maridhiano kupitia ndoa, makazini, kwenye siasa na sehemu mbalimbali. Kupitia hii 4R itaturudisha nyuma, hata wale walioumia watarudi, watakuwa pamoja, kwa sababu 4R inarejesha upendo. 4R yani kwa kifupi 4R inawaweka watu pamoja, haibagui. Kwa hiyo kupitia 4R ya Mama Samia, sisi kata ya Chamazi tuko pamoja kuisambaza taarifa nzuri 4R, mabadiliko, ustahimilivu, kujenga upya.